Hello, hello guys, huyu ni Prince Jack Kenya na nimekuja na video nyingine leo ya kuwapatia word of encouragement ama motisha katika maisha, na ninataka kukuambia kwamba uko kwenye maandalizi, uko katika maandalizi. Tukiwa NYS, kuna huyu kijana mwenzangu ama rafiki mwenzangu aliishi kuniambia na kuniambia uko kwenye maandalizi. Wakati mwingine tunapitia katika jangwa ya maisha, ila hatujuangi kwamba tunakuanga katika maandalizi. Mungu akituuda ama akiuba kile anachotaka sisi tukue. Sikuwa naelewa maana ya yale maneno hayo alikuwa ananieleza, ila katika venye maisha imekuwa ikinipeleka, ila katika muda, because kwa sababu muda, okay, kupitia muda mwenye nimechukua ndo hayo maneno yakakuja nikayaelewa vizuri, na ndo maana nikasema leo nitakuja ni kuencourage na nikuambie kwamba uko kwenye maandalizi. Yaweza kuwa wakati mwingine unapitia katika jangwa, yaweza kuwa wakati mwingine unapitia katika hali ngumu, yaweza kuwa wakati mwingine unapitia katika masaibu na matatizo ya ulimwengu. Yes, yaweza kuwa unajaribu kutafakari chanzo cha haya mashida yote. Unajaribu kutafakari wewe huna kosa, hakuna mahali ulienda kinyume, labda ukajiingiza katika mambo hayafai. Sasa unajiuliza ni kwa nini? Yaweza kuwa wewe umekuwa mwaminifu, yaweza kuwa wewe umekuwa mpore, wewe si yule mtu wa kutafuta mashida, ila mashida yenyewe yanakutafuta. Lakini wakati mwingine acha, ndio maana ninakwambia uko kwenye maandalizi. Na ninasema haya kwa sababu gani? Maisha yako yako katika kiganja cha Mungu. Mungu ameandika maisha yako katika kiganja chake. Anajua kuamka kwako, anajua kulala kwako, anajua utokapo kusini na uelekeako kaskazini. Maisha yako Mungu anayajua vyema. Na ndio maana nikasema usikate tamaa na usife moyo, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo mema. Na kuna hili neno tumeishi kusomewa tangu utotoni. Yaweza kuwa umelizoea hili neno sana, lakini pia nitakusomea tena kwa sababu neno ni jipya kila siku. Hili neno nataka likupatie motisha, na kwa sababu ni kupitia neno la Mungu ambapo huwa tunajua mpango wa Mungu maishani mwetu. Na ndio maana ninataka nikusomee katika hili neno. Umelisikia siku moja, siku nyingine, na siku baada ya siku umeishi kulisikia, na hata waleo utalisikia tena. Na ninataka nikufafanulie. Mimi kwa huduma yangu, mimi ni mwalimu wa neno, kwa hivyo huduma yangu mimi ni mwalimu, kwa hivyo nataka tusome hili neno. Baada ya kulisoma nitakufafanulia kidogo venye linasema. Na neno liko katika kitabu cha Jeremia, that is Yeremia 29 ama Jeremia 29 katika mstari wa 11. Na hili neno, acha nilisome hili neno letu. Na neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Kwa hivyo huyu sio Yeremia ambaye ananena na maisha yako. Huyu ni Bwana ananena na maisha yako. Na Bwana anasema anayajua mawazo anayowawazia ninyi. Ni mawazo gani haya ambayo Mungu anakuwazia wewe? Ni mawazo gani haya ambayo Mungu ananiwazia mimi kama Prince Jack Kenya? Acha tusikie mawazo yenye Mungu anatuwazia. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Hakuna siku Mungu alikuja akakupangia ama akakuwazia mawazo ya mabaya. Shetani ambaye ni opposer wa mpango wa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Katika hii dunia kuna serikali mbili zinatawala. Achana na serikali sijui ya Uganda, achana na serikali sijui ya Kenya, ya Marekani ama ya UK ama ya wapi. Kuna serikali mbili zinatawala za ulimwengu wa kiroho, na yale mambo yanatendeka katika ulimwengu wa nje ambao tunayaona yanatawaliwa na serikali mbili za kiroho. Kuna serikali ya Mungu na ya upande wa Mungu, na kuna serikali ya Ibilisi. So serikali ya shetani inakuanga opposers ama wapinzani wa serikali ya Mungu. Na Mungu hapa anatuambia yeye anatuwazia mawazo ya amani. Ila nani huwa analeta haya mawazo ya mabaya? Kawaida utajua ni yule mpingamizi, sio mwingine bali shetani. Shetani ndiye huanga analeta mawazo ya mabaya. Shetani ndiye huanga analeta mawazo ya kutawanyika, mashida na hayo mambo yote. Lakini Mungu yeye anatuwazia mawazo ya amani. Alafu Mungu neno linaendelea kutuambia kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Napenda hili neno na napenda hii verse sana. Kwanza hii yenye imesema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anajua, licha ya kuwa sisi tuko hapa duniani, licha ya kuwa sisi tuko huu ulimwengu ambao shetani yupo, tutapitia masaibu, tutapitia matatizo. Juu shetani kawaida yake na furaha yake ni kuishi kutuletea mashida, ni kuishi kutuletea matatizo, ni kuishi kutukorofanisha na kutuletea all those things ambazo hazitufurahishi sisi, ila Mungu anayajua hayo yote. Kwa hivyo sijakuja kukwambia ile shida unapitia Mungu hayajui, ile shetani mashida na matatizo anakupitiza Mungu hayajui. Mungu anayajua, lakini Mungu anatumalizia kwa hili neno kutuambia kwamba licha ya yale yote tunapitia, licha ya vita tutakazopigana, licha ya magonjwa tutakayogojeka, licha ya ndoa zetu kuvunjika, licha ya kukosa kazi, licha ya kukosa chakula, licha ya yale yote unapitia, mimi siyajui ni gani, Mungu ako hapa kukupa siku zenye zimejawa na heri. Napenda hiyo sana. Na ndio maana hata Yesu Kristo katika Mathayo 28 alituahidi kwamba yuko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Yuko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo ndugu yangu, dadangu, nataka ujue kitu moja. Wakati wote unapitia katika hali ngumu, wakati wote unapitia katika changamoto na masaibu ya ulimwengu, Mungu yuko pamoja nawe. Yawezekana humuoni, yawezekana humuoni, lakini jua Mungu yuko pamoja nawe. Kuna hii story ambayo tunajua vizuri ya wanafunzi wa Yesu walipotembea na Yesu katika kuvuka bahari na kwenda ng'ambo ya pili, na dhoruba na mawimbi za maisha zikawakujia. Na baada ya dhoruba na mawimbi za maisha kuwakujia, kuliendaje? Baada ya hayo wanafunzi walijaribu kupitia njia zao wenyewe wakashindwa. Jua hawa wanafunzi wa Yesu ni wale tu walikuwa wa the fishermen, wale walikuwa na tafuta samaki pale bahari. Kwa hivyo walikuwa wanajua tricks zile, walikuwa na ujanja mwingi sana na werevu mwingi sana wa kupigana na maisha pale baharini, juu walikuwa fishermen. Lakini wakati huu umekuja, saa hizo wameshindwa, dhoruba na mawimbi zimewazidia. Sasa wakaona hawana namna nyingine ila kumuita Mungu ambaye ni Yesu Kristo ambaye alikuwa ndani yao. Wakajaribu kumuita Yesu, wakajaribu kumuita Yesu. Usisahau Yesu alikuwa ndani ya ile merikebu na Yesu alikuwa anajifanya amelala. Jua hii ni funny sana. Yesu alikuwa ndani ya merikebu, merikebu inaenda kuzama na Yesu mwenyewe ako ndani. Sasa wamekumbuka wako na Yesu baada ya kujaribu mbinu zao wenyewe, ndio wanaenda kumuita Yesu. Wakamuita mara ya kwanza, Yesu haamki. Wakamuita mara ya pili, Yesu haamki. Mara ya tatu ndio Yesu aliamka na akaweza kukomesha dhoruba na mawimbi. Kwa hivyo ndugu yangu, acha nikwambie, si ati Yesu alikuwa amelala. Yesu alikuwa anajua yale yalikuwa yanatendeka. Na mtu mmoja akaniambia, mbona Yesu Kristo hakuwa anababaika wala kuogopa ogopa? Ni kwa sababu alikuwa anajua licha ya dhoruba na mawimbi, kifo chake hakikuwa kimetabiriwa atakufa kwa maji. Unajua? Alinifurahisha sana. So the thing nataka kukwambia ni kwamba licha ya masaibu na dhoruba za maisha ambazo unapitia kama wanafunzi wa Yesu, Yesu Kristo si ati hayupo. Yesu Kristo si ati hako pamoja nawe. Ako pamoja nawe na anakuona. Wakati huo watu walikuwa wanajaribu mbinu zao zenyewe, Yesu Kristo alikuwa anawauliza, mnajua mimi ni nani? Mnajua mimi ndo muumbaji wa dhoruba na mimi ndo muumbaji wa bahari na nchi kavu. Sasa nyinyi mnateseka, mnahangaika, mnajaribu kwa mbinu na njia zenu wenyewe, lakini hamjui mimi ni Mungu. Mbona msiniite? Dakika ya mwisho ndo walikumbuka wako na Mungu ndani yao, wakamuita. Na baada ya kuita Mungu, aliamka na akatuliza dhoruba zao, dhoruba na mawimbi ya bahari. The same way hapa verse 12 inatuambia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza. Kwa hivyo wakati mwingine unapitia dhoruba na mawimbi za maisha, ita Yesu, ita Mungu, muite leo, muite kesho, muite kesho kutwa. Yawezekana unaweza ona kama Mungu hasikii, ila Mungu anasikia. Wanafunzi wa Yesu hata ukisema hilo neno hawakumuita ati Jesus na akaamuka mara moja, waliita mara kama tatu hivi. Kwa hivyo usichoke kuita Mungu, usichoke kuita Mungu. Na hii ya kuita Mungu nitakupatia word of encouragement katika kitabu cha sijui kama ni First King 19, story ya Elijah wakati alienda kuomba mvua baada ya kufunga mvua miaka 3. Elijah alienda mlimani, walikuwa na Ahab, akaambia Ahab, wewe jitayarishe ule na ukunywe kwa sababu mvua inaenda kunyesha. Elijah alikuwa nabii mkubwa wa Mungu, lakini alienda mlimani kuomba ili Mungu atimize hayo. So akamwomba mara ya kwanza, Akatuma mfanyikazi wake ama yule walikuwa na yeye aende atazame kama kuna dalili, hakuna dalili. Akaomba mara ya pili, hakuna dalili. Akaomba mara ya tatu, akatuma yule jamaa walikuwa naye msaidizi wake wa kazi angalie kama kuna mvua, hakuna dalili. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, Elijah alikuwa bado mlimani akiomba. Mara ya saba venye alituma yule msaidizi wake aende angalie kama kuna dalili, msaidizi wake akakuja akamwambia, nimeona dalili ya kawingu, kawingu kadogo kama mkono hivi. So Elijah akajua kwa imani imetimia, na akaambia sasa, akajua sasa ni wakati wa kwenda juu Mungu ametimiza. Wakati mwingine tunaomba mara ya kwanza, tunaomba mara ya pili, tunaomba mara ya tatu kama Elijah. Tukifika ya nne tumechoka, hatutaki kusikia huyu Mungu. Tunasema hata huyu Mungu hatusikii, tunasema hata huyu Mungu ni kama haishi, tunasema hata huyu Mungu ni kama hata sijui yale yote. Lakini ngoja nikwambie, zidi kuomba bila kukata tamaa. Ipo siku utashuhudia wema wa Bwana. Wanafunzi wa Yesu hawakuita Yesu mara ya kwanza akaamuka, walimuita mara kama mbili tatu hivi ndio Yesu akaamuka akasimamisha dhoruba. Pia nawe katika dhoruba za maisha yako usichoke kumuita Mungu. Yaweza kuwa umemuita mara ya kwanza akupe mchumba, mara ya pili akupe mchumba, mara ya tatu akupe mchumba, mara ya nne. Elijah aliomba mara saba. Wewe umeomba mara ngapi? Umefunga mara ngapi kuombea hilo jambo? Wawezekana ulikata tamaa wakati Mungu alikuwa karibu kukuja kukuonekania. So ndugu mpendwa mwenye ninakupatia neno letu la motisha leo ni kukuambia usichoke na usikate tamaa. Juu licha yale yote unapitia, uko katika kwenye maandalizi. Musa alienda katika jangwa miaka 40 bila kujua yale yote yalifanyika katika maisha ya Musa. Alikuwa kwenye maandalizi yule akuwe wa kuokoa wana wa Israeli kutoka mateso ya jangwa ya Egypt. Nani huyu Esther maisha yake wenye watoto wazazi wake waliaga akiwa mdogo, hakuwa anajua yawezekana hata sababu ya wazazi wake kuaga ilikuwa ili Mungu ampeleke katika, amuunganishe na Mordekai, ili akiwa katika Mordekai, Esther aliunganishwa na Mordekai. Mordekai Mungu akakuja akampatia kazi katika kasri la mfalme, akakuwa watchman pale kasri la mfalme. So venye kulitangazwa kuna tafuta queen, ilikuwa rahisi sana Esther kupata connection juu alikuwa anakaa na Mordekai mwenye alikuwa watchman hapo katika gate la kasri la mfalme, kuliko venye labda angekuwa na wazazi wake katika nchi ya bari ama kitu kama hiyo. So labda wakati Esther wazazi wake walikufa na akachukuliwa na anko yake, alikuwa anajiuliza mbona wazazi wangu walikufa, lakini hakuwa anajua ni mpango wa Mungu akimwelekeza katika baraka zake za kuwa queen ambaye atakuja aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Tukuja katika story ya Joseph venye aliuzwa na ndugu zake, hawakujua kwamba wanamuuza kumpelekea katika baraka zake. Wakati mwingine watu wanaweza kuchukia, wakati mwingine magonjwa yamekuja, wakati mwingine dhoruba na maisha zimejaa, lakini zote zinakuja hizi zikupeleke katika mahali pa baraka zako. So ndugu mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama leo, nataka kukwambia yale yote unapitia, yaweza kuwa hutajua sababu ya kupitia hayo leo. Yaweza kuwa hata ukiomba Mungu hawezi kurevealia ama kukufunulia sababu ya yale unapitia leo, lakini ipo siku utakuja kufahamu kwa nini ulipitia yale unayopitia. Wakati mwingine mimi nikitafakari maisha yangu, kuna mambo mengi nimepitia, na saizi wakati mwingine Mungu anataka akinifunuliwa. Unakumbuka lile jambo ulipitia wakati fulani, ulikuwa unalia sana na unaona kama sikusikii. Hii ndio sababu ambayo nilikufanyia hayo. Unakumbuka mbona ukapitia haya? Hii ndio sababu ulipitia hayo. Na nitakumalizia na hadithi fupi sana juu sitaki kufanya hii video ikuwe mrefu. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anataka kuhama kijiji chake aende katika kijiji cha mbali. So unajua kama unavyojua zamani hakukuwa na magari ama njia nyingine yote ya kusafiri. So akachukua punda yake, akachukua ng'ombe zake na akachukua kuku yake. Ilikuwa kuku, punda na ng'ombe. Akawekea mizigo yake kwa punda. So na akaanza kusafiri kwenda kijiji cha mbali. So lakini penye alifika masaa ya jioni ikawa usiku sana na hakuwa na njia nyingine anaweza endelea na safari. So akaingia katika kijiji cha karibu ili aweze kuomba mahali anaweza jiraza. Akaenda boma ya kwanza. Kama unajua zamani walikuwa karimu sana. Watu familia zige, sijui kama kwenu ndivyo kulikuwa, lakini nikisikia familia nyingi sana, especially kwanza kabila zingine nasikianga huwezi, hata leo kuna kabila zingine nasikianga ndivyo walivyo. Kama tuseme umeenda mji wa mbali na kuna kabila yenu mahali pale, si lazima akuwe mtu wenu, huyo mtu atakuhost. Zamani ndivyo ilikuwa, lakini siku hizi ni ngumu sana juu ya mambo na insecurity. So huyo mzee akaingia katika kijiji kimoja ili aombe mahali pa kulala, lakini venye alienda boma ya kwanza wakaona ako na punda, wakamwambia sisi hatuwezi kukuhost, Ama kukupatia mahali pa kulala katika boma yetu ukiwa na punda. Akaenda boma ya pili akaambiwa, sisi ukiwa na kuku hatuwezi kukupatia mahali pa kulala juu zitaleta hizo wadudu wadudu. Akaenda boma ya tatu wakamwambia, ukiwa na ilikuwa buzi ya ukiwa na buzi sisi hatuwezi, ng'ombe, sijui ng'ombe ama buzi, hatuwezi kukupa mahali pa kulala ukiwa na sijui na buzi, kitu kama hiyo. So mzee akakata tamaa, akaona ni kama kijiji hatakikani juu wanakijiji walidhania hawampatii mahali pa kukaa kwa sababu amebebanisha mizigo mingi na wanyama wengi na hawataki kumpatia mahali pa kukaa juu ya wanyama. Lakini hawakujua ni Mungu alikuwa anawadirect katika baraka, katika kumlinda huyu mzee. So mzee akasikia amevunjika moyo, akasikia hataki jambo lolote, akaenda katika msitu wenye ulikuwa karibu, akawakisha moto. Baada ya kuwakisha moto akasema, sasa mimi acha niwakishe moto wangu nijiote, nilale mahali hapa na wanyama wangu. So akawakisha moto, yeye na wanyama wake wakakaa hapo, yeye akaanza kuota moto wa punda na mbuzi yake na kuku yake zilikuwa tu mahala pale. Unajua venye kulienda, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha ikazima moto. Yule mzee akakasirika sana, akauliza Mungu, mbona Mungu umefanya mvua inyeshe na unaona ulifanya nikose mahali pa kukaa, ninyime mahali pa kulala pale kijijini. Nimekuja msitu kujitafutia mahali pa kukaa, tena nikawakisha moto ili nisisikie baridi, umezima moto. Mungu hakujibu. Mungu akaendelea tu, akaendelea kumtazama mzee. Hatujui kwenye simba ilitoka ikakuja ikakula mbuzi. Yule mzee sasa akazidi kukasirika zaidi sana. Juu okay, venye huyo mzee aliona simba akapanda juu ya mti. Baada ya kupanda juu ya mti ili aokoe maisha yake, punda ikakuja, simba ikakuja ikakula mbuzi. Baada sijui fisi ama mbuzi, hiyo hadithi yote sijui, usijali venye nakuelezea. Baada ya mbuzi yake kukuliwa, mzee akakasirika sana akiwa juu ya mti. Baada akiwa acha nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya mzee kuona simba hakuwa amepanda juu ya mti, so akajificha ili simba isimle. So simba ikakuja ikakula mbuzi yake. Baada ya simba kukuja kula mbuzi yake, so akakasirika zaidi sasa juu ya moto umezimwa, simba imekuja ikakula mbuzi. Kuna huyu paka mwitu akakuja akakula kuku yake from nowhere. Oh, mzee sasa akasikia ni kama sasa kichwa kitalipuka sasa juu mambo yanaendelea kutendeka. Baada ya paka mwitu kukuja kukula kuku yake, hatuwezi jua sijui kwenye mnyama mgani, simba ama sijui nini, akakuja tena akakula punda yake. So mzee akakuwa amebaki yeye pekee, wanyama wake punda, mbuzi na kuku yake wamekuliwa na moto umezimwa. Akakasirika sana na akaamua sasa kupanda juu ya mti alale hadi kesho kutwa. Hataki kusikia mambo ya Mungu, juu anajua Mungu hamtaki, Mungu hampendi, juu Mungu ndiye amesababisha wanyama wako wakuliwe, Mungu ndiye amesababisha anyimwe mahali pa kulala pale msituni. So akalala akiwa amekasirika sana, hataki mambo na Mungu, hataki jambo lolote, hataki kitu chochote. Unajua venye kulienda, akalala hadi asubuhi. So venye hata ilifika asubuhi, akasikia sauti ikimwamsha. Ilikuwa ni Mungu anamnenea, akamwambia kabla unikasirikie, nataka jambo moja utafakari, amuka. So mzee akaamka akiwa amekasirika sana, hataki jambo lolote. Mungu akamwambia, tazama katika kijiji chenye ulikuwa unaenda kuomba mahali pa kulala. Venye alitazama hicho kijiji, alishangaa juu aliona moto mkubwa sana na akaona moshi mkubwa sana ukienda juu. Alafu hapo ndipo Mungu alimwambia, sababu ya mimi kukufanya ukose kupewa mahali pa kulala katika kile kijiji ilikuwa kwa sababu moja. Hiyo kijiji kilikuwa kinakuja kuvamiwa usiku na maadui, na mimi ndo nilijua hayo, ndo maana nikafanya ukose mahali pa kulala katika kile kijiji ili niweze kusave maisha yako. Juu ungekuwa katika kile, ungepewa mahali pa kulala katika kile kijiji, wale maadui wa wale kijiji wangekuja kuimaliza ile kijiji, ungemalizwa pamoja na wale wana kijiji. Mungu akazidi kumuelezea. Yule mzee kwanza akashtuka sana juu ya yale Mungu alimuelezea. Walikuwa na negotiate na Mungu, sasa Mungu anaongea na yeye na mtu wa ndani ama na spirit yake. Alafu Mungu akaendelea, hakukoma mahali pale. Akamwambia, sababu ya mimi kuzima moto, kufanya mvua inyeshe nizime moto, ilikuwa kwa sababu moja. Si kuwa ati sikupendi ama nilikuwa nataka usikie baridi, ila ilikuwa sababu hii. Huo moto, wanakijiji wakiona kuna moto kijijini, katika msitu, wadhania kuna wanakijiji wamekuja wametorokea ile msitu, ama wajue kuna mtu ako katika ile msitu, wakuje pia wakumalize. Ndio maana pia nikazima moto ili usiweze kuonekana kama njia ya kukukinga maadui wasikuone. Yule mzee tena akastuka sana zaidi tena juu anaona vile Mungu alikuwa anatumia njia tofauti tofauti kumkinga. Mungu hakukoma mahala pale. Mungu akaendelea kumwambia, Sababu ya mimi kufanya punda yako ikuliwe na punda na kuku, punda yako ikuliwe na simba, ilikuwa sababu hii, juu hiyo punda igetoa masauti yake na hiyo punda ingekuitania kwa maadui. Sababu mimi ya kufanya kuku yako ikuliwe na simba na kuku yako ikuliwe na simba ilikuwa sababu hii, juu hiyo kuku ingefika masaa ya saa 9 za usiku ama asubuhi, na hiyo kuku ingewika na ingekuitania kwa maadui. So hayo yote niliyofanya, nilifanya ili nikukinge kutokana na maadui. Yule mzee alibaki amedua, yule mzee alibaki amestuka na hakuwa na namna ama option nyingine ila kupiga goti na kumwomba Mungu msamaha na kumwambia Mungu ni asante. So nikienda kumaliza hii video yangu nataka kukwambiaje? Kuna mambo mengi tunapita katika maisha yetu, kuna masaibu na matatizo mengi tunapita katika maisha yetu bila kujua ni Mungu anatuandaa katika mambo mema ya baadaye, bila kujua ni Mungu anatupitisha katika hayo ili kutulinda na kutukinga kutokana na maadui na dhoruba na mambo mengine ambayo mabaya yanaweza kututendekea katika maisha yetu. So the thing is, usijali yale yote unapitia saa hizi, uko katika kwenye maandalizi ya Mungu akikuumba ama akikumold to be the person anataka uwe katika maisha ya future. The thing is, nikihatimisha, ni vyema kuomba Mungu. Kama wewe unajua uko katika mpango wa Mungu, kama wewe unajua uko katika njia za Mungu, kama unajua uko katika mahali Mungu anataka uwe, naye unapitia bado yale unapitia, usijali juu uko katika kwenye maandalizi. Lakini kama unajua unapitia lakini hauko katika mpango wa Mungu, lakini kama unajua unapitia yale unapitia lakini hauko katika nafasi ya Mungu, hauko katika mpango wa Mungu na hauko katika mahali pale Mungu anataka uwe, jua yaweza kuwa wewe ndo umezuia baraka zako juu hauko mahali Mungu anataka uwe. Lakini kama unajua uko katika mahali Mungu anataka uwe, umekuwa ukifanya yale Mungu anataka ufanye, na wewe umejua kabisa kabisa umesimama katika nafasi ya Mungu na bado unapitia dhoruba na mawimbi za maisha, nimekuja kukupatia neno la motisha na neno la inspiration kwamba uko kwenye maandalizi, na ipo siku utashuhudia wema wa Bwana, ipo siku Mungu atakuja aonekane katika maisha yako na ataweza kukueleza sababu ya yote ulipitia hayo. So Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Please subscribe to this YouTube channel kama huja subscribe, na bado tutaendelea kuzidi, na siku moja ndoto zetu zitaweza kutimia. Asante sana.